Ni ya kwamba Isiolo inatawaliwa na watu ambao wafai kutawala, kwa sababu tulichagua Gavana Guyo afanyie watu wa Isiolo kazi. Itakuwaje ameweka mtu hapo ambaye kila mmoja anampigia magoti, ambaye anaitwa Yusuf Maina. Maina Isiolo ndiye kusema, Maina Isiolo ndiye anamobilize vijana kukiwa na mkutano. Maina Isiolo ndiye CC, Maina Yusuf ndiye chief officer. Na ndio umeona gavana ameshindwa hata kuweka kurenew wale machief officer walienda nyumbani, kwa sababu yeye advice wake, CC wake, chief officer wake na mtu wa kubeba pesa kwa mangunia ni Yusuf Maina. Na ndio unaona Isiolo imekuwa dormant, hakuna maendeleo tunapata Isiolo. Gavana akitaka kuongea na ma MCA mpaka MCA apitie kwa Maina Yusuf. Chief officer akitaka kuongea na gavana mpaka wapitie kwa Maina Yusuf. Sisi wakazi wa Isiolo tunataka kuambiwa huyu Yusuf Maina ni nani amepata nguvu hiyo yote Isiolo? Hakuna mbwa inawika Isiolo isipokuwa Yusuf Maina. Na hiyo ndio unaona pesa inatoka Isiolo inaenda kujenga kaunti zingine. Maina hana makao Isiolo, hatujui analala wapi Isiolo. So tunataka tuambiwe huyu gavana ametoa Maina wapi kumuleta atawale Isiolo na hiyo njia. So tunataka kuuliza gavana, huyu Maina umemwamini namna gani Yusuf, ambaye kila kitu yeye ndiye kusema? Hata vijana wakitaka kuona gavana wanapitia kwa Maina, wamama wakitaka kuongea na gavana wanapitia kwa Maina. Kama kuna event iwezi fanyika kama Maina hajasema. Tuambiwe Isiolo tulichagua huyu anaitwa Yusuf Maina ama tumechagua Guyo kama gavana Isiolo?